Je, tunaisoma Biblia kwa macho ya kisasa au kwa roho ya mwanzoni? Mara nyingi tunarithi mafundisho na kuyafuata bila kuuliza misingi yake. Lakini Biblia kabla ya kuwa ya Kikristo ilikuwa ni kitabu cha Kiyahudi. Ilichanua katika lugha yao, tamaduni zao na mitazamo yao ya kiroho. Hii haimaanishi kuwa Wakristo hawana haki ya kuamini, bali wameitwa kuelewa kwa kina, si juu juu, na ndipo nguvu ya utafiti wa kiroho inapoanza. Imani ya kweli haikwepi maswali, ina nafasi ya kutafakari. Yesu mwenyewe aliuliza maswali zaidi ya 300 katika Injili, lakini watu wengi tumefundishwa kuogopa kuuliza mambo ambayo yameshathibitishwa. Hii inatufanya tusiruhusu maana halisi ya maandiko na tunabaki na mafundisho yale ya kujirudia bila nguvu ya kufumbua macho kiroho. Biblia ni kitabu kilichojaa Wayahudi. Karibu watumiaji wote wa Biblia walikuwa Wayahudi. Yesu, Petro, Paulo, Luka na Yohana wote walikulia katika mali na sheria za Uyahudi. Maneno kama sinagogi, Sadukayo, Farisayo, Torati na siku ya Sabato ni misingi ya dini ya Kiyahudi. Lakini leo tunasoma kama maandiko ya kawaida bila kuelewa asili na uzito wake. Mfano, tunaposema Yesu alifundisha katika sinagogi, tunaweza kudhani alikuwa katika kanisa. Hapa alikuwa katika kituo cha masomo ya Torati, mahali pa mijadala mikali ya tafsiri, ambapo hoja ni muhimu kuliko miemko. Ukristo unategemea Biblia nzima, Agano Jipya na Kale. Uyahudi unategemea Agano la Kale, hasa Torati, manabii na maandiko. Hata Uislamu ambao una sehemu zinazogusa historia za watu wa Biblia, lakini kwa tafsiri tofauti. Tofauti kuu kati ya Biblia na mafundisho ya Kiyahudi. Kwa Wakristo, Yesu ni Masihi, mwana wa Mungu aliyekuja kuokoa wanadamu. Kwa Wayahudi hawamkubali Yesu kama Masihi. Wanasema Masihi bado hajaja na atakuwa kiongozi wa kisiasa atakayeleta amani duniani. Mariamu kwa Wakristo anaheshimiwa kama bikira aliyechaguliwa na Mungu kumzaa Yesu. Kwa Wayahudi hawana mafundisho rasmi kumuhusu Mariamu na hawamtambui kama mtu wa kipekee. Biblia ina vitabu 66 au zaidi kwa baadhi ya madhehebu kama Wakatoliki. Wayahudi wao wanayo Tanaki ambayo ni kama Agano la Kale lakini limepangwa tofauti. Hawatambui kuhusu Agano Jipya. Wakristo wanaamini unabii mwingi wa Agano la Kale ulitimia kwa kuzaliwa, maisha na kufa kwa Yesu. Wayahudi wana tafsiri tofauti za unabii huo, wakisema hauhusiani na Yesu bali na matukio ya Israeli. Wakristo wanaamini wokovu unapatikana kwa imani ya Yesu Kristo. Wayahudi wanaamini wokovu huhusiana na utiifu kwa Torati, sheria ya Musa na matendo mema. Historia ya Ukristo ilianza ndani ya Uyahudi, lakini ilikuja kutengana baada ya Yesu kutokubaliwa na viongozi wa Kiyahudi. Mitume wa Yesu waliandika maandiko mapya, nalo ni Agano Jipya, ambapo Wayahudi hawakuyakubali. Tafsiri za manabii kama Isaya, Yeremia na Zaburi zilitafsiriwa kwa njia tofauti pande zote mbili. Isaya 7 mpaka 14. Tazama, bikira atachukua mimba na kuzaa mwana. Kwa Kristo hii ni unabii wa kuzaliwa kwa Yesu kupitia Mariamu. Kwa Wayahudi wanasema hii ilikuwa ishara kwa mfalme wa wakati ule, Ahazi, na haimuhusu Yesu. Kuelewa tofauti hizi hakupunguzi imani yako. Kuna kufundisha kusoma maandiko kwa mizani ya historia, tamaduni na lugha. Na ndipo tafsiri yako inapopata nguvu ya kweli, si kwa kukopi. Kusoma Biblia bila kujua Kiebrania ni sawa na kusikiliza mziki bila mapigo. Biblia iliandikwa kwa Kiebrania na Kigiriki. Leo tunasoma tafsiri na tafsiri huambatana na mtazamo wa mfasiri. Neno moja linaweza kubeba maana nne, lakini tafsiri yetu kuchukua moja tu. Biblia ni bahari yenye hazina.
Si kisima cha maji kidogo, usikubali kunywa juu juu. Zama ndani, uliza, kwa nini andiko hili liandikwa kwa wakati ule? Au kisa hiki kilimaanisha nini kwa Wayahudi wa wakati huo? Na kinafafanua nini kwangu leo? Tumia vitabu vya tafsiri ya Kiyahudi. Soma historia ya tamaduni za Kiebrania. Chagua mila za kidini za wakati ule. Ndipo utaanza kuona Biblia ikiwa hai, ikiongea na kukuletea nuru mpya. Yesu alisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Mathayo 22 mpaka 37. Usiache Mungu akubariki moyoni tu. Mpe nafasi pia kwenye akili yako. Maandiko hayataki uaminiwe tu, yanataka kufunuliwa. Na ufunuo uje kwa moyo unaotafuta na akili kuchimba. Jina langu naitwa Beni Maarifa.